Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi unafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, wawili hawa miaka nyuma kidogo alishawahi kuwa kwenye mahusiano, wanaweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume ambaye anakwenda kwa jina la Dylan. Ijapokuwa wawili hawa hivi sasa wapo tena kwenye mahusiano, wanaishi tu kama wazazi, wanalea mtoto wao na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huko, ambapo Hamisa Mobetto hivi sasa yupo na Aziz Ki. Nadhani wengi unafahamu kama Aziz Ki ndiye mume wa Hamisa Mobetto. Tuliweza kuona vile ambavyo ameweza kufunga harusi ya gharama kabisa, harusi ya kifahari, lakini pia huyu Aziz Ki aliweza kumtolea huyu mwanamke mahali kubwa sana, takriban milioni 30 hivi, kitu ambacho kiliweza kuwashangaza na kuwafurahisha watu wengi sana, kwa sababu mwanamke licha kwamba ni single mother watoto wawili, lakini still aliweza kutolewa kiasi kikubwa sana cha mahali na huyu Aziz Ki. Kwa hiyo wawili hao hivi sasa ni mke na mume, Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto ni mke na mume rasmi kabisa, wana cheti cha ndoa kabisa, serikali inatambua hivyo na dini yao pia inatambua hivyo. Lakini pia kadhalika Diamond Platnumz naye yupo na mahusiano yake mengine, ambapo yupo na bibi ya Zuhura. Nadhani wengi wanafahamu kama Zuchu na Diamond Platnumz, wawili hawa ni wanandoa, ingawa hapo awali hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi hili swala lao la ndoa yao, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akimuoa Zuchu au Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa wanaoana. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi hii kabisa, na za chini chini zinaweza kusema kwamba Zuchu ni mjamzito, na hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo kupitia moja interview ambayo aliweza kuhojiwa ile swali na kuweza kuuliza kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wengi walikuwa wakidai, kwa sababu walikuwa wanaamini huyu Baba Levo anakuwa anafahamu mambo mengi sana ambayo yanaendelea pale kwenye timu nzima ya WCB, kwa sababu yupo nayo karibu sana. Kwa hiyo waliweza kumuuliza hili swala la bibi Zuhura kuwa na ujauzito kwamba kweli hizi habari za kuwa mjamzito ni za kweli au ni vile tu wanavumisha, ni uvumi tu hapa na pale. Lakini Baba Levo aliweza kutuambia kwamba kweli huyu Zuchu bwana, bibi Zuhura mama yake huyu anamuitaga Zuchu ni kama mama yake hivi, anamuitaga Diamond Platnumz Lukuga baba yake, lakini kadhalika bibi Zuhura kama mke wa Diamond Platnumz huwa anamuita mama yake. Kwa hiyo aliweza kusema kwamba mama yangu ndio Zuchu ni mjamzito, Zuchu ana kibendi kweli kama ambavyo watu wamekuwa wakidai, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Lakini hakuishia hapo tu, aliweza kusema kwamba mtoto ambaye yupo tumboni mwake mle ni mtoto wa jinsia ya kiume. Kwa hiyo Zuchu anatarajia kujifungua mtoto wa kiume, ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo. Japokuwa yeye Zuchu hakutaka kuweka hilo swala lake la ujauzito wazi, kwa sababu aliweza kuhojiwa kwenye moja ya vyombo vya habari kwamba kweli ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai, wamekuwa wakivumisha huko, hizi habari zina ukweli wote au ni vile tu ni uvumi, inabidi tusiufuate. Lakini aliweza kusema kwamba hilo swali this time siwezi kulijibia, I have no comment on that question. Kwa sasa hivi siwezi kulijibia, naomba tuliache kama lilivyo, lakini inshallah kama tutapata mtoto kama na ujauzito this time, naomba tuliache tu, lakini tutaweza kuona tu as the day goes on. Kama nitapata mtoto nitakuwa mjamzito, mtaona tu. Kikubwa tu tupo hapa hapa na tunaona maisha yangu huwa naweka hadharani kwenye mitandao ya kijamii, lakini this time kama mimi ni mjamzito au sio mjamzito siwezi kuiliweka hilo swala wazi. Ndivyo ambavyo huyu bibi Zuhura aliweza kusema hivyo. Kwa hiyo huu ujauzito wake aliweza kuweka siri hivi, lakini baadaye Baba Levo alikuja na kihelehele chake na kusema kwamba Zuchu ni mjamzito, vile tu anataka kuficha tu watu wasiweze kufahamu, lakini ukweli ni kwamba Zuchu kweli ana kibendi, Zuchu ana mimba na ujauzito wa Diamond Platnumz, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua na mtoto ambaye yupo tumboni mwake mle ni mtoto wa jinsia ya kiume. Bwana Zuchu swala la kuweza kuolewa na Diamond Platnumz aliweza kufurahishwa nalo kwa kiasi kikubwa kabisa, lakini pia hakuweza kushika ule ujauzito ni swala ambalo dhahiri kabisa ameweza kufurahishwa kwa kiasi kikubwa sana. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kutuweka wazi hivyo kwamba Zuchu anafurahi sana kuwa na Diamond Platnumz, lakini pia kushika ujauzito, moja ndoto yake kubwa sana ilikuwa ni kushika ujauzito wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo pindi aliposhika ujauzito wa Diamond Platnumz aliweza kufurahi kwa kiasi kikubwa kabisa. Hizi habari tuliweza kuzipata kupitia huyu Baba Levo. Sasa kuna ishu kubwa sana ambayo imetokea huko kwenye mitandao ya kijamii kati ya Diamond Platnumz pamoja na huyu mzazi mwenzake huyu Hamisa Mobetto pamoja na mtoto wao huyu Dylan. Tuliweza kuona vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa na mashaka kwa baadhi ya watoto wake kwamba sio watoto wake, lakini pia aliweza kuhojiwa kwenye moja ya interview na Way Up with Angela hii, aliweza kuuliza kwamba una watoto wangapi, vipi hao watoto wako unawahudumia na nini, vitu kama hivyo. Aliweza kusema kwamba watoto ninao ndio na ninao tu wengi, lakini kuna watoto nafahamu kabisa sio damu yangu, sio watoto wa Kongo, lakini still nawalea na wahudumia kila kitu. Lakini Hiyo interview bwana iliweza kuzua mijadala mingi sana, lakini pia iliweza kuwafanya watu waweze kujiuliza maswali mengi sana, kwa sababu sio mara ya kwanza Diamond Platnumz kuweka mashaka juu ya watoto wake, kwa sababu hata kwenye moja post ambayo Millard Ayo aliweza kuposti kuhusu mambo ya DNA test ambayo alikuwa anafanyika hapa Tanzania, na alikuwa anazungumzia mambo ya bei, kila kitu, vitu kama hivyo, process nzima na uaminifu wa vile vipimo. Lakini Diamond Platnumz kwenye ile post ambayo Millard Ayo aliweza kuposti ambayo ilikuwa inahusu DNA, aliweza kusema kwamba tatizo majibu, maanake hayaamini majibu ambayo huwa yanatolewa na hivi vipimo. Lakini majibu sometimes wanasemaga ni ya kweli, of course majibu huwa yanakuwaga ni halisi kabisa, lakini wanatoa majibu sometimes huwa wanatoa majibu ambayo ni wrong, majibu ambayo sio wenyewe, kwa sababu wanafahamu kabisa wakitoa majibu ambayo ni yenyewe basi yanaweza kwenda kumdhuru yule mtoto, kwa sababu mtoto baba ambaye ameenda kupima naye DNA akija kufahamu kabisa yule mtoto sio wa kwake, basi kwa namna moja ama nyingine anaweza kupitia mazingira ambayo sio mazuri, akateseka, vitu kama hivyo. That's why hawatoa majibu sometimes wamekuwa wakitoa majibu ambayo sio ya kweli. Ndivyo ambavyo watu wanasema hivyo, maana wale watoaji majibu wa DNA huwa wanatoa majibu ambayo ni wrong sometimes, ili basi kuweza kunusuru maisha au maisha mazima ya yule mtoto ambaye ameenda kufanyiwa hivyo vipimo. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliweza kuonyesha wasiwasi juu ya hawa watoto wako kadhaa kwenye ukoo, baadhi ya watoto wake ambao waliweza kupata na wanawake kadhaa. Aliweza kusema kwamba kuna watoto anajua kabisa sio watoto wake, lakini anatoa contribution zote, anakuwa good providers, anakuwa anahudumia watoto wao, anawasomesha, wanaishi maisha mazuri, lakini anajua kabisa huyu sio mtoto wao. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kusema hivyo kupitia interview pamoja na Way Up with Angela E. Ni dhahiri kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana moyo mzuri kabisa, licha kwamba anafahamu kabisa sio watoto wake, lakini mtu ambaye anakuwa good providers, anakuwa ana support vizuri watoto wake, wanaishi vizuri ngali kabisa, anajua kabisa sio watoto wake, anafahamu kabisa kwa namna moja ama nyingine Mungu anaweza kumbariki, ni kama swadaka hivi. Kwa hiyo analiacha alipita, kama anaweza kusaidia basi anasaidia tu. Sasa Diamond Platnumz hakuweza kuweka wazi ni watoto gani ambao sio watoto wake, anafahamu kabisa sio damu yake, lakini still anawahudumia, anawalea, anawasomesha, vitu kama hivyo. Lakini leo ameweza kusema kwamba yule mtoto ambaye ameweza kupata na Hamisa Mobetto, huyu Dylan, sio mtoto wake. Ameweza kupima kwenye vipimo vya DNA mara kadhaa hivi, lakini still Diamond Platnumz haamini. Kila akiangalia sura inakataa hivi, lakini hatufahamu mpaka anashindwa kuamini, licha kwamba watoaji vipimo wameweza kusema kwamba ni mtoto wake, hatufahamu nini ambacho kipo nyuma ya pazia. Lakini Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba yule mtoto Dylan sio mtoto wake kabisa, maana yule mtoto ni wa mwanaume mwingine, sio wa Diamond Platnumz. E bwana, mambo ndivyo yalivyo. Una maoni gani juu ya hilo? Make sure una drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Mambo ndivyo yalivyo mpaka hapo, mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwaheri, bye bye.